Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God.
Martin!
Martin. Oh, ndo Martin. Oh my God. Anagonga gari.
Martin, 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 Martin!
Kwa nini why?
Martin, there he is, there he is, there he is.
Oh my God. Kwa nini ana react hivi?
Turn left, turn left, turn left.
Eh.
There he is, there he is.
Oh my God. Oh my God. Ah, Martin.
Martin, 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 Martin,
Huh? Martin.
Huu nini bana?
Martin, my love!
Martin.
I've missed you, and who is this?
No, sikumwacha akiwa hivi.
And who is this?
Yeah?
This is my babe.
Excuse me?
This is my babe.
Guys, hello guys. I hope you're all good. I hope you're all doing great in the grace of God. It is another beautiful day. Na Mungu Baba hapo unapotuona ndipo ameweza kutufikisha. And today I want to introduce to you a new person. A new person, a new blessed person ambaye ametufikisha hapa sehemu ambayo tulio leo. As you can see, we are in the airport today. We have come with someone ambaye ametuleta hapa. We come pick his person. Tumekuja na mtu ambaye tumekuja kuchukua bwana yake ili tuweze kuona jinsi ambavyo mambo yalivyo, because today is a very joyful day for our madam today, and I will introduce you to her. Sheila, mambo, uko salama?
Poa. Niko poa.
Okay. The people want to say hi to you.
Eh.
Utakuwa unatumia hii kuongea, wataweza kukusikia, si ndio?
Ehe.
Unaweza hata waambia jina yako. We can be going. We can be going as we go. Alisema na sini side ama ni anatoka wapi?
Anatoka hii side.
Anatoka hapo. Okay, anatoka which country?
Anatoka GERMANY.
Ah, GERMANY basi ni side GERMANY.
Eh, na nimemiss kabisa kabisa kabisa.
Okay. Ebu, you can even tell us about him kidogo.
Eh. So, he's called Martin actually.
Hey, Martin.
Martin tulipatana huku Kenya tu, lakini for some reasons he had to go to GERMANY for work.
Yeah. Yeah.
So he left me here in Kenya, but because I'm now seeing he's now back, I'm more than willing to see him.
Yes. Yeah. Yes.
I've missed him for a while.
Yeah.
So niko furaha, nimefurahi sana kumuona kabisa kabisa kabisa.
So leo ni siku yako ya baraka.
Leo ni ile siku.
Guys, there's nothing good. Imagine for amekaa how long outside, by the way?
5 years.
Imagine for 5 years you have not seen your person. For 5 years you have not seen your person. And then today is the day ambao unamuona. Alafu unamuona ukiwa na mtumishi. Is it not a blessed day?
It is a very blessed day, by the way.
Leo ambao tuko hapa, I am saying everybody is blessed. Na hata kama kuna mtu mwingine, if there is anybody who wants us to pick them, tutawapick.
Hata anasema Mungu bariki wengine.
Amen.
Mungu bariki wengine sasa.
Amen. Amen. It is a day of blessing. It is a day of blessing.
Ehe. Ehe.
Na mimi nasema asante Sheila kwa sababu umenionyesha heshima kubwa. Umenionyesha heshima kubwa ya kwamba hii kazi yangu you trust in it and you believe in our God.
Ehe.
And I'm telling you, I will not disappoint you. I will not disappoint you. I will not disappoint you hata kidogo. And thank you so much. Thank you so much.
Ehe.
Na pale ambapo hata umetusaidia, Mungu aendelee kuwa na wewe. Mungu aendelee kuwa na wewe.
Amina, amina.
And we are going.
Amina.
Wacha tukapate mtu wako kwanza.
Tumpate.
Wacha sijui. Okay. How anakaa aje? Unajua mimi natamani ningekuwa, kwa sababu naona watu wengi wamesimama. I wish ningeweza kujua. I wish ningeweza kumuona. How?
He's taller than me actually. Slightly taller than me.
So yeah, it is a blessed day. Mimi nitasema it is a blessed day.
Ehe.
Hata mimi natamani ingekuwa ni after 5 years. Natamani ingekuwa ni after 5 years ambayo I'm coming to meet my person. Lakini maybe sooner or later, maybe God will bless me with a person. But I say thank you.
Ehe.
Asante sana. Maybe unaweza ambia hata watu how you came hata to know us, ile jinsi ambayo umekuja hata umetupata.
Ehe.
Mimi hapa na mtumishi. Mtumishi hata wacha hata mtumishi asalimie watu. Si unipe nishikilie kwanza.
Ndio.
Leta nishikilie, unaweza pia mtumishi mic. Hata say hi to the people.
Hi, hi, hi people. Nimeshukuru sana kuweza kupatana na wewe leo, haki sana Sheila. Nashukuru sana kwa maana umetuinvite my first time guys kwa airport na nimeitwa na one of our fans. May God bless you kwa ule ambaye nashukuru sana.
Karibu, karibu.
Umefanya nimefika airport na tunashukuru sana.
Na si mara ya mwisho.
Ndio, amen.
Si mara ya mwisho.
Wacha tuendelee, nishike kamera na mtumishi.
Amen. Yes.
We thank the Lord.
Amen.
We do not feel happy tuko kwa kamera.
Tuko kwa airport bwana.
Yes.
Tuko kwa airport.
Meeting someone.
JKIA.
Amen.
Me honestly, this is my first time.
Yes. Ndio.
This is my first time kwa airport.
Ndio. Next time nikidhani nitakuwa wa kwanza mimi nikienda kupanda ndege.
Amen.
Through God.
Mimi hata sijapanda ndege bwana.
Amen. Hey, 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 hey.
Guys, Ona, imagine mimi nimekuja kwa airport. Okay, today is my first day. Hizo siku zingine nimekuwa nikiona airport kwa fence. Imagine Sheila.
Ehe.
Mimi wewe leo hii ni baraka umenifanyia. Wewe jua tu hivyo.
Ehe.
Hii ni baraka mimi Sheila amenifanyia.
Ndio.
Next time unapanda ndege.
Mimi hata natamani tu yani mtumishi.
Mhm.
Kusema tu kweli.
Mhm.
Mimi na sijaipanda ndege.
Ehe.
Kitu nimepanda ni gari ya moshi. Kitu nimepanda ni gari ya moshi boti mbili.
Mhm. Mhm.
Lakini maybe hivi karibuni Mungu atanibariki nikikuja airport nitapanda ndege.
Ehe. Mhm.
And I believe.
Mhm.
I believe.
Mhm.
Na hivyo hata jinsi ambayo nyinyi wote you have found love, hata mimi nita find love.
Mhm.
But sina stress. Hata mtumishi najua una stress ya love.
Mhm.
Sababu kwa hii kazi, Sheila, kwa hii kazi ya Mungu,
Mhm.
si lazima upate love. But ukipata you say thank you.
There's nothing great like finding your better half.
Yeah. Wacha niseme tu asante Sheila. Wacha niseme tu asante Sheila.
Mm, yeah. Mhm.
Amen.
Mhm.
Sheila is in love.
Thank you.
Amen.
I'm in love.
Amen. Ndio.
Wewe
I'm damn in love, by the way. Martin, I can't wait to see you.
Sheila, wewe ndo okay. Mbona wao wanakupoint Sheila? Ama ni wale?
Wagani?
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wewe ndo ule. Oh my God. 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 Oh my God.
Martin!
Oh my God. Oh my God. Martin. Oh, ndo Martin. Oh my God. Anagonga gari.
Martin, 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 Martin!
Kwa nini why?
Martin, there he is, there he is, there he is.
Oh my God. Kwa nini ana react hivi?
There he is, there he is.
Oh my God. Oh my God. Martin.
Martin,
Huh?
Martin nini?
Martin, Martin, Martin,
Martin.
Bana, huu nini bana eh?
Martin. Martin, my love.
Martin.
I've missed you.
No, sikumwacha akiwa hivi.
And who is this? And who is this?
Yeah?
This is my babe.
Excuse me?
She's my babe.
Vera, like you just need to go and relax.
Me even I didn't left in this situation.
Wait, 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 wait. Wait, mbona umeshika huyu hivi?
Tumekuja naye.
That's my boo, man.
But see, we have come to pick you.
Big who?
Piku,
As who?
Yeah?
Azu.
Oh my God.
Me, I never left her in this condition.
Sheila is
Martin, what's going on kwanza?
Oh my God.
Like, ni nini hapa inaendelea?
Oh my God.
No, me I don't know her. Me, I don't know her.
Yeah?
At all, at all, at all.
Wewe unaitaita chali yangu
Sheila.
Martin,
hapa. Ah, wewe
I don't know her at all, at
Jesus Christ.
after
nyamaza.
all.
sending money to you,
Oh my God. Jesus.
Ah, me, I never left her.
you can't do this.
Ah, no.
I sacrificed my medication just for you.
Eh, talking a lot.
Oh my God.
And this is what you have to bring to me? You
No,
We have been in an 8-hour flight.
can do better, Martin. You can do better, Martin.
Jesus. Oh my God.
Tired.
no, I can't accept.
Martin.
You have to give me an explanation and give me back my money.
Explanation for what? Which money?
Martin.
Give me back my money.
What money?
The money that I sent you in Germany. I sacrificed my medication just for you. And this is a...
You, Martin is rich and he's wealthy. Anaweza take
Excuse me.
Oh my God.
everything tumelipa flight, akalipa flight yako pia.
Excuse me. Shut up. Shut up.
We nyamaza.
Oh my God.
You leave me.
There's nothing you can say about it.
Martin, I loved you.
No, there's nothing you
I
Eh,
can
How about,
cared
say about
no.
about you.
love, wait, excuse.
Oh my God. Let me hold this for you.
Utatafuta chali yako wa kusema sema ati you loved him.
Oh my God. Shika tu.
Huyu ni wangu, si wako. Wewe utafute wako. Na sasa hivi
it. No, I can't accept.
Oh my God.
babe,
Oh my God. Oh my God.
I can't accept.
the weather is getting bad. Tunafaa kutafuta taxi sasa hivi. Tuende juu wa hii flight imetosha.
No, excuse, excuse. You know me, I don't know you.
Again you, wewe na wewe ni nani?
I don't know you. I don't know you.
This
I
Who are
is my chick.
don't know you.
you?
Please.
Hata mimi
This is my
You first have to respect the person ambaye nimekuja naye hapa.
sikujui. Nyinyi ni kina nani?
You first, please listen, listen.
Nyinyi ni kina nani?
Mimi naitwa Rashid. My name is Rashid.
Sasa tufanye
Mimi ni mtumishi wa Mungu na my fan hapa Sheila. You see how she's in a very emotional state. Wewe kama umefurahia umeshuka ndege, you do not come the way you are right now.
Sasa nyinyi hamjabarikiwa kaa sisi.
No, we never accepted.
Me and my boo,
Wait.
I never left her in this.
you know?
How did you pay for his flight?
Tumetoka tu ka vacation kidogo in Japan.
Tell me how you paid for his flight. Ulilipia aje flight yake?
I sent him money and then he promised me that he's
Unajua pesa ilitoka wapi?
Live your life.
gonna resend me. And that's the
Do you know where hiyo pesa ilitoka?
No, yes, I can't accept.
Martin is a hard-working man.
I can't accept this.
You lied to this woman. You told her akutumie pesa yake ya medication upande ndege.
No, no, no.
You lied to her.
No, it wasn't like that. It wasn't like that.
Me, my boyfriend is
Huh?
Me I have my babe.
not lying.
Me I have my babe.
You've now come from Germany ambayo umetumia pesa ya wenyewe and you're here.
I've watched him work hard. My boyfriend ana work hard.
You've watched him work hard.
Si aliniambia ati anafanyaga online work.
Oh my God. Sheila, just tell us the truth. Sababu huyu msichana atafanya mimi nionekane ni kama anadanganya.
So unafanyaga kazi za online, babe.
Online, relators, movie.
Yeah.
online my foot.
Wewe ni nini? Security. Huyu anakaa mhalifu sasa.
There's nothing to do with you.
Hebu babe, kuja huku.
There's nothing to do with you.
Kuja huku, huyu sijui shida yake.
Excuse, please, please, Martin, Martin, Martin.
Sheila alichukua mpaka taxi. Kuna taxi hapo inangojea wewe.
No, mnaweza tupea.
So I don't know kama utangoja tunyeshewe kwa hii mvua na hii madharau yote ambayo unatufanyia, or we will go to that taxi, we know the truth between here, because you cannot do what you are doing to this woman.
Twende nayo, mimi nimechoka. Babe, kwani hujachoka kama mimi? Mimi nimechoka sana.
Hawezi fanyia kile ambacho unafanyia this woman.
Hiyo flight ilikuwa so long na mnaongea
Yeah? Do you know how that Sheila? Hebu talk to this woman. Why mbona yeye ambaye ndio anarukia?
Allah, because he is my babe, alafu huyu anakuja hapo anaanza kumuita mwita Martin sijui anga babe.
There's nothing like this. I don't know this.
We, huyu chali yangu.
Hata usiseme kitu kama hiyo. You're breaking this lady's heart. You're breaking this lady's heart.
Breaking my heart. Huyu ni
Please.
I
imposter.
Don't say something like that.
considered you as my better half.
Imposter.
And this is what you have to bring to me.
This is my sweetheart.
We wacha kunipoint hivyo.
It's my babe.
Tell them, baby.
She looks like your daughter.
Don't spoil our mood. Don't spoil our mood.
Eh, Ebu
She actually looks like
Yaani wewe,
respect me.
your daughter.
but oh my God.
Respect me.
Oh my God. Martin, Martin, why have you come from GERMANY then?
I've come to do my business.
Oh my Oh my God.
Why have you come from GERMANY? Mtumishi, sema tu kweli.
Mimi usiniguze hivyo.
Yeah?
Hata naangalia because na record. No, do not. Do not.
He will keep hebu mtumishi, wataka mimi ni record sababu yeye anaona yeye wait,
Do not. Do not. Do not. Do not. Do not.
Ah, pana we, msilete
please.
Please, wachana mimi.
hizo.
Ah, hapa no, hapa ni kwa airport.
Wachana mimi. Wachana mimi.
Hapa ni kwa airport.
Ah, pana mi, ay,
All I'm saying, wachana mimi.
Hapa ni kwa airport.
mazee, msilete
Hey,
You will live it.
hizo.
what's going on
Hapa ni kwa airport.
You will live.
decorum?
You will live it. Achana mimi.
No, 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 we can't do this.
Hapa ni kwa airport, please.
Achana mimi.
We can't
Ah, ah,
Ah,
do this. We can't do this.
do not do that, please.
hapa ni kwa airport.
Nakwambia achana na mimi.
Hapa ni kwa airport.
I respect with you with all the
Kuwa na
Wacha hii simu
respect, but
heshima kwa mtumishi.
isi nini?
Hii simu yangu unataka kuguza uangushe.
What you're not going to nani?
Unataka kuangusha Sheila.
Tunakuachana.
Oh my God.
saa mkikuja na hizi drama, mi sikuwa najua hata ako na wheelchair, hata ako na,
Sheila. No, Sheila is your person.
Me, I'm so
alikuwa
Sheila.
confused saizi.
anatumia picha tu zikiwa mzuri.
Okay.
Like, what's going on?
Oh my.
Mi
Alikuwa anatumia.
This one is,
tumeshuka ndege tu vizuri. We're supposed to go and rest juu we have jet lag saizi.
you do not understand what is going on. Huyu amekuwa yeye ndiye ameweza kumlipia hata mpaka fare fees ya huko hivyo ambapo ameenda.
I do not. That's a lie. Mbona
That's a lie.
Sheila, what have you
mnadanganya?
That's a lie.
done for him? What have you done for him?
Why are you lying?
Me, I'm a hardworking person.
I have funded
Hard working vipi na
Hardworking na you're in a wheelchair.
everything.
Wewe ulifanya kazi lini?
Actually, you are here because of me.
Oh my God.
We, no, me my
You are here because of me.
No.
chali yangu is a hardworking man.
Okay.
Chali yako, chali yako kitu gani, my
Akanipeleka vacation.
Amekuonyesha kazi anafanya. Amekuonyesha kazi anafanya.
Mi nafanyanga business, relators online.
Yes, anafanya online. Tell them.
Sa online na huyu ndiye amekulipia mpaka umeenda huko penye umeenda.
Watajie babe.
That's a lie.
A lot is a lie.
That's a lie. That's a lie.
Ulimlipia pesa ngapi kwanza?
That's lie.
Oh my God.
How much
I can't
Sheila,
did you spend?
imagine you did this to me.
Sheila, how much did you spend on him?
How can I do this to you?
Uli spend how much?
It's a lie.
Around 500,000.
Kuna
Jesus Christ.
mbona
500,000?
Jesus Christ.
That's why you are here.
my
Hiyo ndo alisema
No.
boyfriend makes
You have
alinitumia ya fare.
more.
Jesus Christ.
She showed me the message.
Huyu
She sent him 500,000 ya kutoka GERMANY.
Oh my God.
chali yangu even makes more
No, it wasn't like
Oh
money than that.
that.
my God.
It wasn't like that.
Babes, you're making the millions.
Na huyu Slay Queen ndio ambao umejifanya uko naye sasa hivi.
Sindio?
It wasn't like that.
Business calls. Busy man. This is a busy man.
Busy na you will not bring your busy man.
Ebu babe, pesa isipotee hivyo.
Oh my God. Sheila.
Oh my God.
Sheila, mtumishi. Sheila.
No, hebu wacha tu nisitue Sheila.
Don't do like this.
We,
Sheila.
Sababu sasa hii ni madharau.
muende na huyu mtu wenyu.
Hii ni madharau.
No, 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 hatuwezi toka hapa.
Me and my babe
Hatuwezi toka hapa.
No, no, no.
tunafaa kwenda.
No, you cannot go, you cannot go anywhere, please. You
Hapana,
No, no,
cannot go anywhere.
Look at my
hamtoki hapa.
hamtatupeleka ni
luggage so that it
You cannot go anywhere.
nini?
Hamtoki hapa.
doesn't go anywhere.
No, hamtoki hapa.
No, hata mumetoka wapi nyinyi?
So who is stealing your luggage? Nani ako na haja with your luggage?
No, hakuna mtu akona haja.
Look at my luggage.
Mumetoka wapi?
Only one luggage alafu na Slay Queen ndio unakuja kunini.
Nani ako na haja with your luggage?
Na mtu ambaye amekuwa akipigana na wewe
Eh, like
What about the 500K?
hii maisha yako, you don't see that. Eh?
Me, I don't believe in this.
no, huyo tafutia mtu mwenye alimpatia hiyo
You do not believe
This is an
pesa.
in it.
Juu si chali yangu.
imposter. It's a truly imposter.
Okay, wacha tuulize.
She never showed me the pictures.
Sheila, unajua ni huyu ni huyu?
Yeah,
Hebu
Si yeye.
Martin.
leta simu yako. Leta simu yako we try to call.
Ama uko na brother.
Leta simu yako we try to call. Leta simu yako. Tuone kama ndio hii namba yake. Let us tuone.
Ndio hiyo.
Let us see. Let us see. Sheila, oh my God.
I can't believe this imposter.
Ah ah, kama hii ndio si namba yako ambayo naiona hapa. Okay, hizo namba imeandikwa Martin.
Oh my God. Sheila, please don't cry.
Yes, that one, that one.
Ndio, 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 ndio.
Yo, huyo ako na many Martins in his phone.
Sheila, don't cry. Just don't cry.
Let us see.
Ako na many Martins in his phone.
Let us see.
In her phone.
Hebu shikilia Sheila please asilie.
Hello once again, hello once again. Ni sisi tena, Rashid.
Na mtumishi,
And guys, we are here to tell you once again that the work of the Lord, the work of the Lord, guys, is not simple.
kazi ya Mungu si ya kuchezewa, si ya kazi ya Mungu.
You can imagine ile matusi ambayo huyu woman of God amepokea hapa, ile matusi ambayo this woman anapokea hapa. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anamuonesha madharau mbele ya watu. Look at the video.
Just look at the video right now.
Guys, we are sorry, I know. But guys, yale matusi ambayo this woman anapokea kwenye hii video in some parts, kwa maana she called us na kutuambia kwamba we should meet her.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
She was happy when she was calling us because
Mtumishi, maneno kama hayo. Maneno kama hayo.
ndio.
We cannot even want watu wa kanisa waweze kusikia. Hayo ni mambo ambayo hawafai kufanyia binadamu.
Oh my God.
How inhumane can people be? Angalia jinsi ambavyo mtumishi anamsaidia. Because wanang'ang'ana kuwafanyia madharau.
Yeah, that is mean.
Just look. Look at the video.
Niliweza kumtoa pale. Niliweza kumtoa pale.
Guys.
Niliweza kumtoa pale. Just look. Wanajaribu wanampiga mateke akiwa kwenye hiyo wheelchair.
Oh my God.
Wanamtusi, they are talking to her, ambao umeona the way this lady anamtusi.
Anashika huyo mwanamke mwingine mbele yake akiona, alafu huyu mwanaume, huyu Martin anamkanyaga. How shameless is that? How shameless is that? Angalia, angalia.
How can mtu ambaye ameweza kusimama na wewe hata ka sacrifice her own medical bills
Amekula pesa yake.
so that uweze kuenda so that you can go and have a better life, so that you guys can come together and have a better life.
Oh my God. And you're, oh my God. And the best thing you can do is to harm
Just look. Look at the woman is crying in the public.
a woman like that one. Guys, guys, this video was very emotional.
Kwa wheelchair. Look.
This video was very emotional, guys. Angalia tu venye ako kwa wheelchair, surely. Wewe unaweza kosea mtu kwa wheelchair, honestly. Look at this guy. Anang'ang'ana ati nisimsaidie. Yeye anataka tu amkanyage. Ajui ya kwamba this woman ametutafuta kwa sababu sisi tulikuwa ni watumishi wa Mungu na tulikuwa tunaenda ku cleanse their house na kuwapatanisha kwa hii ndoa ambayo walikuwa kwa pamoja. But angalia madharau ambayo wanamfanyia. Angalia jinsi huyu mwanamke analia. Analia. But our God is strong. Our God is going to prove to be strong. Na our God ameanza kuprove to be strong hapa wakati ambayo ametuonesha ile matusi ambayo imeongewa hapa, and we cannot share to the people. Na huyu mwanamke will not be hurt.
Oh, this is so sad. This is so sad.
Angalia tu kenye anafanya. Angalia tu huyu mwanamke mwingine. Just look at what this other lady is doing.
This is so sad.
Mimi hapa namwangalia tu. Namwangalia tu as I'm praying for her in my mind. Ninamwambia in my mind as I'm looking at her. Hawa wanamtukana kumtukana. This guy anaitwa Martin, eh? Martin. Huyu mwingine sikusikia jina yake. Guys.
This is so sad. This was the most painful video ever.
Guys. Oh my God. Oh my God.
Guys, let us pray for each other. Let us continue praying for each other. Let us continue praying for each other wherever we are.
We shall never accept sorrow. Hakuna watu ambao wanaenda kukosoa jinsi hii. Angalia tu. Huyu msichana wamemfanyia mateso. Wamemfanyia mateso. Why are they doing to this lady this thing? Guys. Hapa walikuwa wanamwambia hakuna kitu yao ambao wamekula. And just know, huyu madam, she, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, Jesus Christ, oh my God, no, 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 isiende, isiende.
Oh, look, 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 look at that. Look at that. Look at that. Look at that. Look at that.
How can this guy be this way? Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Look at that.
Mungu ataenda kudeal na mtu kama huyu. God is going to deal with a person like this one.
Holy Ghost fire.
God is going to, oh my God, oh my God.
Holy Ghost fire, wherever you are, just send your Holy Ghost fire.
Imagine wamemuibia kila kitu. They have stolen everything.
If you're watching, just send your Holy Ghost fire.
Oh my God.
And it will burn each and every territory.
Amen.
And we are going to make sure, Mimi, I'm going to lead in this mission.
Amen.
We are going to make sure this lady gets justice.
Amen. Amen.
We are going to make sure we, as the team MTUME Rashid, we as the team Brethren Kamau, we are going to make sure,
Amen.
we are going to make sure justice must be served.
Lazima haki ipatikane.
Justice must be served.
Tunasema lazima haki ipatikane in the mighty name of... Unaona jinsi ambavyo we were telling him. Lazima haki ipatikane in the mighty name of Jesus Christ.
And how many people are believing that haki itapatikana?
Amen. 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 Amen.
How many people are saying that haki itapatikana?
Amen. Amen. Guys,
Guys, we need to go and find. We need to go and find Sheila. This woman which anaitwa Sheila.
itabidi tukamtafute. Guys, yes.
We need to go and try our best. We can fight so that we can know that Sheila wins this.
Yes, yes, yes.
Haiwezi kuwa wanaume, some type of men, they want to play with ladies. Kwanza with ladies who are crippled. Alafu wanatafuta slay queen them ndo wanakula nayo pesa.
Mtumishi, mtumishi. One the same way, mtume ndiye aliyetupatanisha na this lady.
Oh.
It is the same way our Lord is going to save others. Ndio hiyo hiyo njia ambayo Mungu wetu anaenda kuokoa wengine na kuondoa watu kutoka kwa madharau kama hii. Kwa madharau kama hii, mbele ya watu. Mbele ya watu.
Unatusi mtu mpaka unaongea vibaya. We cannot even put, hiyo ndio si kitu ya kuweka kwa mtandao.
No, people cannot hear that one.
Hiyo si kitu ya kuweka kwa mtandao.
Hii ni channel ya kanisa. Hii ni channel ya kanisa. Everybody that is here is saved.
Oh my God.
Everybody that is here is saved. Na tunaamini ya kwamba Mungu Baba alikuja kukomboa wale waliopotea.
Ndio. We do not promote that kutusi watu, no.
No, no, no. We just ask for forgiveness and God is going to deal na kila mtu.
But this mission we must continue.
Na
This mission we are not leaving it because it is time for us to make sure that even other people, even though we are going through troubles.
hii ambayo wanadhani, Hii ambayo wanadhani wamekula pesa ya huyu madam, they will bring back everything.
Amen.
The 500K they will bring back.
Amen.
Hiyo shamba ambayo iliuzwa ikalipia huyu person education abroad, ata compensate.
Ndio. Sasa anasema sijui yeye ni mwanabiashara.
Anasema yeye ni millionaire.
Akona ndogo ndogo. Anasema sasa hii ni ndogo ndogo ako nayo.
Yeye anakula minji minji. Anataka hii white, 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 yellow, yellow.
But guys, what do you see? Hata kama
Shame on this person.
haya ni mashetani ama nini?
Angalia tu. Hebu angalia tu. Ati wanataka kumwacha hapo. Wanamfanyia hata madharau. The way they are speaking to her.
We tried hata tukatoka hapo. Wacha tusonge kando.
Hata hatuwezi kubali aendelee kukaa hapo.
Wacha tusonge kando.
The way, wacha tu tusonge.
But look,
Hawa watu hawa, these people. Kumbe you do not look a person the way you are seeing them. We told them they are not going anywhere. Hakuna mahali wanaenda kama hawajafichua siri. Na kwa nini this person ana try to break the heart of this woman kwa kiasi hicho?
may God just calm down. Mungu Baba aweze kushuka, aweze kutusaidia in these troubles that we are facing.
Amen. Amen.
This lady Sheila, I come and I pray, Sheila, wherever you are, have faith.
Amen. Amen.
Guys, we need to have faith together.
Amen.
We need to have faith together and know that through togetherness we can win these battles.
Let us keep supporting Sheila. Yes. Yes.
Tukikuja pamoja na tuweze kusema kwamba that we are together in this. Kwa yale yote ambayo unayapitia, even us tunayapitia. Lakini ukimchagua Mwenyezi Mungu, those are the battles that you're going to face.
The Lord is saying he's going to fight with you.
Those battles, we're going to face them. Now, if you do not have these battles in your life, then you're not a chosen one. Why? Wewe ni nani kama hauna hizi vita? Na kama uko nazo katika maisha yako, know that you are a chosen one. And may God bless you. Just look.
Hapa hata walitusukuma kando wakikataa tuwarekod. Hawataki kurekodiwa because of the madharau ambao walikuwa wanafanya. She was showing me proof. Imagine alikuwa ameenda to the extent to tell this woman to send her photos.
Oh my God.
Photos that you cannot even say in front of the people. Vitu ambavyo,
Oh my God.
oh my God. Tuendelee, let us come together for Sheila.
Amen.
Let us come together for Sheila.
Amen.
Sheila, right now,
Guys, what do you think? Should we go? Should we go and find Sheila? Tuweze kumsaidia.
Are we people of God and know that we love our God? Is it time for us to know that our God who is in heaven, it is time for us to fight for him through helping other people? Hatuwezi kubali wizi wa waziwazi. Just look how ambao wanafanya. Just look.
But let me, oh my God.
Just look. Look at this lady.
Oh my God.
Look at this lady.
Please. Oh my God.
Look at this lady.
What is this? Huyu mwanamke surely.
Look at this lady.
Holy Ghost fire. Guys, send your Holy Ghost fire.
Look at how they are doing. Look at how they are doing.
Oh my God.
Look at how they are doing.
What? Mpaka huyu.
Look, look.
And you know they were calling each other baby.
Oh my God. Oh my God. Guys,
Jesus Christ.
if you are here watching this, guys, know that you are a blessed person.
Jesus Christ.
Just the way I know that Sheila is also a blessed person.
Oh my God. Oh my God.
We jua ambacho kiliendelea hapa, huwezi taka hata masikio yako iweze kusikia. Through this we can put the word of God and say that we are the soldiers of the Lord.
Amen. Amen in the mighty name of Jesus Christ.
And we are tackling these battles together.
With the soldiers.
Amen.
With the soldiers.
Hallelujah. And through that, guys, we can also go and help Sheila.
Yeah.
Kwa maana hii situation ambayo yuko, it is because someone ambaye amejaribu kumwaminia katika maisha yake,
Mtu anampenda. Mtu ambaye anasema anampenda. Guys, you imagine you're having someone. You're abroad. They're in Kenya.
and they are supporting you in abroad.
And they're supporting you in abroad. Because you're telling them unawapenda. Na wanaamini wanakupenda pia. And they sell everything. Oh my God. Oh my God. Hivyo ndio wanamlipa. Just look. Hivyo ndivyo wanamlipa. Asante ya punda ni mateke. But the Lord is always watching. The Lord is always watching. Let me tell you. The Lord is always watching. Even when the nation thought it was going hungry, Jesus fed the world with the fish and the bread. And so shall God help this woman today. Huyu mwanaume kile ambacho amefanyia huyu mwanamke, akidhani ya kwamba amemmalizia maisha yake, our God is going to prove him wrong. Our God is going to prove himself. That is what I believe. Mungu anasema ya kwamba tufuate njia zake, tuzidi kufuata njia zake, tusimame na njia zake, tumuombe na tuzidi kuwa naye. And guys, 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 we are still praying for all of you. We are still asking for you to pray for us. Wacha sote tukaweze kubarikiwa. Na wale ambao wanasimama na sisi katika kazi hizi zetu za Mungu, we say thank you. Ili tuweze kuzuia mambo kama haya. Kwa sababu if you see, kama ukiangalia kama hapa, look at the video. Hapa they were saying how they want to leave her. Ati kwa sababu yeye miguu yake haiko sawa. Lakini tunawaambia ulemavu. Oh my God. And this guy, he was in love with this woman. Na alikuwa anachukua pesa yake. And right now inafika wakati ambao anakuja Kenya and he says, anasimama. Oh my God, look at this woman. Look, really, look at this woman. Honestly. Honestly. Hebu ona venye, ona tu venye yani.
Guys, guys,
This was chaos, very emotional and full of chaos. Full of chaos, guys.
Mungu Baba aliye juu ndiye atakayetukomboa katika shida hizi.
Ibilisi yani akiamua. Oh my God. Amen.
Look at this, look at this, guys, look at this.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Jesus Christ.
Look at this.
Oh my God.
Look at this, guys.
Oh my God.
Look at this, guys.
Oh my God. Jesus Christ.
Why do this?
Ema, ona tu. Ilibidi nimemuinua.
Why this is so painful? This is so painful.
Ilibidi nimemuinua.
This is so painful.
Unaweza fanyia hivyo mtu ako kwa wheelchair.
This is so painful, guys.
Angalia, mpaka analia. And they do not care.
This is so painful.
They do not care. Wanaendelea kurusha matusi.
This is so painful.
Wanaendelea kurusha matusi.
Oh.
Oh my God. Hawezi kuumiza mtu hivi.
Guys, wherever you're watching from, if you have a Bible somewhere, if you have a Bible, if you just can say a word of prayer for Sheila, if you can just join your heart and say just one word,
Oh my God.
and one prayer for Sheila.
Hallelujah.
It will be highly appreciated.
Hallelujah.
And I am going, and we are going to do and make sure that I do not know.
Hallelujah. Wacha njia za Sheila zikaweze kufunguka.
Siwezi jua how we can find her.
Hallelujah.
Yeye ndiye aliweza kututafuta, but we are going to make sure
Oh my God.
tumeweza kumtafuta, tuweze kumpata.
Hata kama hatuna njia, we are going to look for her.
And guys, let us, if it is possible, we can help Sheila. If it is possible, we can help Sheila.
Oh my God.
We can come together. We can come together.
Just see.
Lakini we will go and find her.
Oh my God. Tumtoe kwa hii situation. Tumtoe kwa hii situation.
We do not know the situation that she is in, but we know that she is crying and suffering, guys.
Oh my God. May God bless all of you guys. Mungu aweze kubariki nyote wenu.
Each and everyone. Guys, tuweze kupatana.
Wacha tusimame pamoja. Sisi wote tusimame pamoja.
We are people of God.
Kwa maana tukiwa wengi, we can help her.
We are people of God, guys.
We will help Sheila.
Sisi ni watu wa Mungu. And we believe in a living God.
Amen.
And whatever it is happening here, ni majaribu ambayo yatapita tu. It will come and pass. But we will know that we overcame it with Sheila. We stood together strong, imara. That is one thing, guys. So let us continue. If you are there, you are watching this, guys, you can take a 1 minute uweze kusema kwamba let us stand with Sheila.
Amen.
Or you can say, let me pray for her.
Amen. Amen.
Na Mungu Baba atakubariki.
Na ninapomwombea, nami nipokee baraka.
Amen.
Na nimuondoe katika haya mateso aliyo ndani yake. Because it is not my joy to see my fellow child of God suffer.
Amen.
And may God save me from suffering. May God save me from suffering. Haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika, these are the plans of the evil one. But when you stand with the way of the Lord, hata usupport Sheila, God is going kukuondolea haya majaribu yote. Na atuondolee sisi wote. Atuondolee sisi wote in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
We are not going to allow the devil in our life.
Amen. Oh my God. Look at what is happening. Look at what is happening.
Imagine, even Sheila is trying to be courageous.
Look at what is happening. Look at what is happening. Look at what is happening. Angalia kinachofanyika. Hapo walikuwa wanaongea kuongea. Look at what is happening, guys. Hapo ni kujibizana tu. Because the way that how dirty they are talking, you cannot even imagine.
We? Hey.
No, this other woman.
Maneno ingine. Maneno ingine hata watoto wakiweza. Oh my God.
Oh my God. But regardless, Sheila is a strong woman. She is a fighter. And that is what we need to be. We need to be fighters in our life, guys.
Like Sheila. Like Sheila. Na she still has love in her heart.
We need to be fighters.
No matter chochote unapitia. Imagine, Sheila was ready kupea this guy lift.
We need to be fighters, guys.
Oh my God.
We need to be fighters. That is one thing. We need to be fighters. Even in the Bible inasema kwamba tunahitaji kuwa ambao tunapigania. People cannot come and infringe our rights na tunaacha inaendelea. It continue to exist. It is time for us to come together and pray and make sure that we do not suffer because of other people ambao they want, wanataka kuchukua. Like huyu anamchukulia nini kwa maana anajua ni mlemavu.
Anamchukulia advantage.
Yes.
Amechukua shamba yake na 500,000.
Because people will not take advantage of us. People will not take advantage of us.
Unajua right now there are people ambao wako na maloans. Watu wamekopwa na hawalipwi.
People will not take advantage of us as people of God.
Guys, that is the one truth.
The devil is trying to take advantage. Angalia kama hawa. Shetani ameamua kuja na matusi, matusi, matusi.
And the devil has come in black.
Black.
The devil has come in black. Guys, how many people are seeing the devil?
With the spiritual eye you can see the devil.
How many people are seeing the devil that he's here in black?
The black devil.
Mimi hata najua nashangaa. I wonder. Na najiuliza mambo mengi lakini nasema tu wa, I am a man of God, I shall not ask those questions. Sijui watu, what people look wakiangalia urembo. Sijui what Martin was looking. Lakini mimi sijui guys, I am not a person ambaye naangalia sura za watu. Mimi siangaliangi. But I say thank you God.
Hallelujah. Hallelujah.
But I do not know why the devil has come in black. But we shall pray.
The devil in black ambaye anapenda kujificha ila anajionyesha onyesha, anajifanya yeye ndiye anajua kupenda, kwa maana yeye ndiye fisi aliye ndani ya ngozi ya kondoo. The devil in black. The devil in black. Kikulacho ki nguoni mwako. Just look. Look, with your spiritual eyes you can see the devil. You can see the devil, you can see the devil. You see how the devil talks. Even when we are in front of the devil, we do not.
See what is happening.
Oh my God.
See what is happening.
Shindwe. Shindwe.
You can see just by expressions. Hata we guys, you can just look and see.
It was even raining.
You can see, you can just look and see what is happening.
Kunanyesha.
See what is happening, guys. But just by expression. And Sheila is there. She's hopeless. She doesn't know what to do. She's just calm, guys.
Wanataka kumuacha. Oh my God.
She's wondering why God? Why God? Why? But the Lord has not forsaken you. Angalia vinavyong'ang'ana. Just look.
Tunamhurumia.
Oh my God.
Namhurumia.
Oh my God, look at this woman.
Look at how she's being harassed by the devil. The child of the devil. Mungu atuondolee mashetani wote ambao wanajaribu kutukaribia. Just look at her. Angalia tu. Angalia huyu. Oh my God. Oh my God.
What is happening?
Oh my God. Guys, what is this, guys? Tutaacha huyu ahangaike hivi kweli? No, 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 no. No, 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 no. Send your Holy Ghost fire. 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 Abba Father, Ebenezer. We are fighting right now for the child of God. Kwa yule ambaye aliaminia mtume. Kwa yule ambaye aliaminia watumishi wa Mungu. Angalia hapa. It is like we were fighting spiritually and physically. But our God, our God, kila wakati atatushindia. Hata shetani akikuja akiwa jinsi gani, Mungu Baba yetu ameleta baraka tele. Baraka tele. And this woman that you're seeing right here, kama shetani anafikiria kwamba anakwenda kuteseka, our Lord is saying no. Ninaenda kutuma ulimwengu ambao unakwenda kusimama na wewe kama jinsi ambavyo unakwenda kusimama na kila mtu ambaye anapitia hali ya mateso, ambaye anapitia kilio kama kile ambacho unakiona mbele zako sasa hivi. May God bless all of you. Look at how she's crying.
Na bado wanamtukana. Bado wanamtukana.
Oh.
For all this time guys, imagine. Kutoka we met them until now ni matusi. Kwanza this one who is wearing black, matusi inateremka. Oh my God. Oh my God. You even wonder. But we just pray for them. And the Lord is going to get to the bottom of this. Mungu Baba is going to get to the bottom of this. Angalia, just look, watch, watch.
Our Lord, our Father who is in heaven, will fight these battles for us. He will fight these battles for us. And regardless of anything, we shall win.
Amen.
Mimi hata ni kama I cannot continue watching these guys.
It is very painful. But what do you do when it gets tough?
That's the only thing about you guys, you can see that I am quiet.
What do you do
I am watching and I am knowing that
when you have nothing? When you have nothing.
This is so sad.
Na unapaswa kusaidia mtu, mwana wa Mungu, and you have nothing. Mimi ninajitolea with all my heart and all the energy I have left. Nitajitolea kumkomboa Sheila.
Amen.
Nimejitolea kumkomboa Sheila. Ni wangapi ambao wanaweza jitolea na sisi so that we save Sheila? Angalia tu, angalia tu, huyu mtu hata hataki kuongeleshwa. Wanataka tu wafanye madharau waende. They cannot continue doing this. They cannot continue doing this. Kama hivi ndio kuna watu ambao wanafanyia watu wengine here outside in the world, itabidi sasa we start looking upon each and everyone.
Wow, this is, oh my God. Look, she's begging, just give me a hug, just give me a handshake. Martin, just give me, oh my God, look. Oh my God. Hata afadhali wangeenda tu mara moja, lakini matusi ambayo
Angemhug tu hata. So imagine after kumnunulia hizo vitu zote na kumfanyia hizo vitu zote, anakataa kumhug.
yani,
Just a hug. The lady saying, just a hug. Just a hug, Martin. For everything that we've been through. When the Lord blesses you with something, be careful with it. Be with it in the Lord.
Our Lord is our deliverer. We shall seek deliverance from our Lord, from our God. Our God who is in heaven will deliver us. He will deliver us from this evil, from these bondages that we are going through. Sheila might be suffering now. Some of us might be going through some suffering in our life. But we are the people of God. We have faith. And you know, regardless of anything, we shall prosper. Just know that you shall prosper. And we are going to come together because we are the people of God. We are going to win these guys. That one, be sure we are going to win this when we come together. And if you believe in that too, we are going to look for possible, hata kama ni fair kidogo ile ambayo mtu anaweza sema this is
This is nini.
Yes.
Just look, just look.
Yes.
That you are
Oh my God.
even
Oh my God.
just go and hata kama amesema maybe we can get, kama itafika kwa lawyer itabidi. Kuona this, uni, she's a lady, she's one of us. Guys, she's one of us.
This is so emotional. This is so sad.
Guys, this is so sad.
This is very heartbreaking. Lakini ni mtihani kwa watu kusimama pamoja.
This is, oh yeah, this can be that the Lord has decided to bring us closer to each other. That our God from heaven ameamua na kuchagua kwamba it is time for us to win.
Yes.
Maybe it is just a test. It is a test testing you
Yes.
who is watching. This might be a test. Testing you who is listening. Come on, what is the time? Maybe it is a test. And if you believe this is a test, God is trying you. Can you stand with these people?
Amen.
Can you be with these people? Can you be with someone who is undergoing through trouble in his life?
Yes.
That is one thing.
Can you do that? And if you can do that, Mungu Baba anakuambia anakubariki.
And may God be with you. And may God bless you.
Everything that has been disturbing you, may you be blessed. Na usijipate kwa situation whatever you're seeing.
Yeah, we are going to make sure that if it is possible tupatane na Sheila.
Amen.
We are going to make sure if it is possible, we know what we can do or how we can help.
Yeah.
And guys, let us know that we can also help in our prayers together. We can help in our prayer, coming together and saying that maybe watumishi wa Mungu, tumieni kama fare mkienda kule, tumieni mkipatana na Sheila, you can eat this one, maybe muweze kusaidiana. Because guys, hata nasi kama watumishi wa Mungu,
Amen.
we need to come through for our people.
Oh my God. Oh my God. Jesus Christ. Jesus Christ. Anamkanyaga. Oh my God. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Oh my God. Holy Ghost fire.
Na huyu ni slay queen tu.
Oh my God. Jesus. Oh my God.
Anajifanya ni kama ni uchafu. Oh my God.
Oh my God.
Kama this is waste. Just go. You are waste. Garbage.
Unafanyaje binadamu mwenzako hivyo? On surely. Oh my God.
It is like you are garbage.
Look. Look. Mpaka wamemlazimisha abaki hapo. Guys, let us help this lady. Tusikubali shetani. Let us not accept the devil.
Yes.
Wacha tuombe baraka. Maybe hata huyu Martin kuenda ndio baraka to this lady.
Amen.
Sababu this is how they are. Now imagine if they would have been together. Lakini Mungu Baba ni lazima atajidhihirisha.
Amen.
Guys, usione mambo kama haya yanafanyika na unyamaze. Na watumishi wa Mungu wako hapa. Na wakati mwingine pia unaweza, when the Lord has blessed you, unasema mtumishi, because you do the missions of God, take this lunch, take this water, take this transport,
Amen.
because you are doing the work of God. May God bless you.
Amen.
Kupitia wewe nilipata baraka. Kupitia wewe somebody else alipata baraka. And the Lord talked to me. Guys, just look. Just look. Guys, imagine alimkiss. Alimkiss hapo. Alimkiss.
Mpaka huyo akalia, mpaka Sheila akalia. This guy, this Martin, alikisiwa na this slay queen mpaka Sheila akalia guys. Hii ni mateso gani? Mimi ilifika wakati mimi nilichoka. Ilifika wakati mimi nilichoka na haya matusi. Lakini kwa sababu we are doing the work of God and we had brought Sheila to find her love, hatungeweza kumwacha. Because we do not leave someone when we are standing with them. We do not leave someone when we are standing with them.
Amen.
We are always with them.
Amen.
Even when we are fasting, we are always with them.
Hallelujah. Yes.
Guys, angalia vile walimwachanisha hapo na madharau. Walimwachanisha hapo na madharau.
Then it is time for us to come together.
Yes, guys, let's support Sheila.
And we are going, yes, guys.
Let's support Sheila, guys.
Team strong. Team strong, guys, guys, guys. Anything will be appreciated. Let us come together and we are going to fight in this war. And how many people are saying that we should fight in this war?
Amen.
I want to see people wameinua mikono wanasema that this nation tuweze go and know each and everything that is happening.
Amen. Amen. Na wabarikiwe. Na wabarikiwe.
How many people? How many people? Sioni mikono ya watu wameinua mkono. How many people are raising up their hands?
Yes, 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 yes. In the mighty name of Jesus Christ.
I want to see, nataka nione how many people. Yes. That the only thing about just inua mkono wako sema.
Ndio.
Na wengine wanainuanga mkono na M-Pesa. You just never see them. But there are good people who are always come through.
Yes. Hata wengine hawatakangi kutajwa.
Na Mungu Baba akubariki sana.
May God bless all of you.
Guys, we will bring you the update and each and everything that will happen.
Yes, yes.
We will bring each and everything that will happen. You will see
Kila kitu.
each and everything will be told.
Kila kitu. Tunaenda kuchukua Sheila.
We are going to go there. Hata kama means of transport ni hard, but I know someone is going to come through.
Hata kama hatuna anything, we are going. Hata kama hatuna anything, tutampata and somebody is going to help us through the will of God.
Amen.
Amen. Guys, how many are believing tunaenda kukomboa Sheila?
I believe.
In the mighty name of Jesus Christ.
I believe.
Na chochote ambacho amepoteza kwa yule ambaye amekuwa akimdharau kitarudi in the mighty name of Jesus Christ.
We had to, ilibidi uweze kumtoa hapa.
Ilibidi tumtoe kwa sababu ile huzuni ambayo alikuwa amepokea. Ile huzuni ambayo alikuwa amepokea.
She's crying. She's crying.
Wacha Mungu amrehemu.